Mungu anaongea katika ukimya wako. Kila siku tunazungukwa na kelele, kelele za mitandao, kazi, majukumu na hata mawazo yetu wenyewe. Lakini je, umewahi kusimama kimya? Je, umewahi kumruhusu Mungu aseme nawe bila haraka, bila maneno mengi? Leo katika maisha ya kila siku ya Mkatoliki, tunatafakari mada ya kipekee: Mungu anaongea katika ukimya wako. Ni tafakari ya moyo kwa yule anayehisi Mungu amenyamaza, kumbe ndiye anaongea zaidi. Mungu anasema kimya kimya. Mungu si lazima aongee kwa radi au kwa sauti kubwa kama ya umeme. Mara nyingi anasema kupitia ukimya. Katikati ya usingizi wako, kwenye pumzi yako, kwenye machozi unayofuta kimya kimya, ndipo Mungu huongea kwa nguvu zaidi. Wengi wetu tunamtafuta Mungu kwenye ishara kubwa. Tunasahau kuwa moyo tulivu ni madhabahu yake. Kaa kimya mbele za Bwana, umngoje kwa Zaburi. Tunasoma kwenye Zaburi ya 37 aya ya 7. Ukimya si upweke. Kuna wakati Mungu anakaa kimya, si kwa sababu ametuacha, bali kwa sababu anatufundisha kusikia zaidi. Kama mama anavyomwangalia mtoto wake akijifunza kutembea bila kumpa maelekezo kila sekunde, ndivyo Mungu anatufundisha kutembea kwa imani. Wakati tunapoteza tumaini, wakati tunashindwa kusikia sauti yake, tuwe na hakika hii moja: ukimya wake ni ishara ya uwepo wake. Na tazama, baada ya upepo kukawa na sauti ndogo tulivu. Ndipo Eliya akatoka nje akasimama mlangoni. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza aya 19, sura ya 19 aya 12 mpaka aya 13. Ukimya unaweza kupokea uponyaji. Wakati mwingine tunahitaji kukaa kimya ili sauti ya maumivu ipungue na sauti ya uponyaji itamke ndani yetu. Katika ukimya tunasikia mambo ambayo hatukuweza kuyaelewa tukizungumza. Katika ukimya Mungu anagusa vidonda ambavyo maneno hayawezi kutibu. Kwa hiyo usiogope ukimya wako. Ni mahali ambapo Mungu anashona upya moyo wako. Ndugu yangu Mkatoliki, wiki hii jaribu kitu kimoja. Tenga dakika 5 kila siku. Kaa kimya, fumba macho na sema, Bwana, niko hapa. Sema, mtumishi wako anasikia. Usijali kama hutapata majibu mara moja. Utapata amani, na hiyo ndio sauti ya Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu anaongea katika ukimya wako.